Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu sana ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba tafadhali zidi kusubscribe, zidi kusambaza video zetu kuelekea kwa vikundi vingi, ili taarifa hizi ambazo ninawapakulia ziwafikie watu wengi. Wapenzi watazamaji, ninaelezwa kwamba serikali ya Rais Batili Samia Suluhu Hassan imejaribu kwa kila namna kumpembeleza kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu akubali kwamba atolewe jela alafu afanye mazungumzo ya maridhiano na Samia Suluhu, angalau taifa la Tanzania liweze kutulia, wampe nafasi aweze kufanya kazi baada ya kuiba kura. Lengo la Samia Suluhu kufanya mazungumzo ya maridhiano na Tundu Lissu ni kwamba aweze kuhalalisha urais wake ambao aliweza kuiba kura. Namba mbili, aweze kumsafisha kama yeye ni mweupe baada ya kuwaua Watanzania, na waweze kushikana waunde serikali, kisha ili mradi kipindi ambapo ICC itakapoanzisha uchunguzi Tanzania au kipindi ambapo mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kutoka ulimwenguni watakapoanzisha uchunguzi Tanzania, Samia atawaambia unajua nini? Sisi tushafanya mazungumzo ya maridhiano na tumeelewana na viongozi wa upinzani, tumekubaliana, tumekuja pamoja ili kuweza kuendesha taifa la Tanzania mbele. Lakini taarifa ambazo ninaambiwa, mpenzi mtazamaji, Lissu amekataa kutoka kwa jela. Lissu amekataa mazungumzo ya maridhiano na Samia Suluhu. Lissu amekataa kuhalalisha uraisi wa Samia Suluhu ambao aliweza kuiba kura. Lissu amesema kwamba yeye atasalia kwa jela ajitetee na aweze kushinda kesi na wala sio kuweza kuonewa huruma aondolewe kwa jela eti kwa sababu Samia anataka waweze kufanya mazungumzo ya maridhiano. Jinsi ambavyo unaona hapo, ninaelezwa hivi, Lissu amekataa kutoka gerezani. Walikuwa wanampembeleza atoke wafanye maridhiano, amekataa. Mpaka vijana wote waliokamatwa waachiwe. Sasa tangu mama aagize waachiliwe, polisi wamegoma kuwaachia kwani watalipa kisasi. Disemba tarehe 9 inazidi kuchemka vibaya mno. Pengine Mungu ana ratiba yake kabla ya tarehe hiyo 9. Yaji sasa hivi mtu, yaani sasa hivi mtu akichomoa betri kinawaka. Unaona, huyu mwenye ameweza kuniibia hizi taarifa ni mtu wa serikali, anafanya kazi kwa serikali ya Samia. Ananiambia kwamba Samia na wenzake wamekuwa wakimpembeleza Tundu Lissu aondoke kwa gereza, wafanye mazungumzo ya maridhiano na Samia ili waendeleze taifa. Lissu amekataa, amempea masharti. Hakuna kutoka gerezani, hakuna kufanya mazungumzo ya maridhiano, na mimi sitoki kwa gereza mpaka vijana ambao walikamatwa kwa sababu ya maandamano ya kukataa uchaguzi waachiliwe kutoka kwa jela. Ninaelezwa kwamba licha ya Samia Kutoa amri wakati ambapo aliingia kwenye bunge la kitaifa au kipindi ambapo alikuwa anafungua bunge la kitaifa Tanzania wiki iliyopita, licha ya kusema kwamba wale wote ambao walikamatwa amewaonea huruma, amesema kwamba waweze kuachiliwa kutoka gerezani, hakuna hata mmoja mwenye polisi ameweza kuachilia waondoke waende nyumbani. Kumbuka wote waliokamatwa wamefunguliwa mashtaka ya uhaini, mashtaka makubwa sana katika taifa la Tanzania, na endapo wakipatikana na makosa, mazao yake ni kunyongwa au maelekezo yake ni kunyongwa au kuuawa. Sasa ninaelezwa kwamba polisi wamekataa, wamesusia kufuata amri ya Samia kuwaachilia hawa vijana ambao walikamatwa. Kwa nini polisi wameogopa kuwaachilia wale wote ambao waliweza kuwakamata? Kwa sababu wanaogopa kwamba hawa vijana ambao walikamatwa wakiachiliwa watalipa kisasi. Watalipa kisasi kivipi? Kuna maandamano ambayo yameweza kuratibiwa tarehe 9 Disemba. Hawa vijana wanaweza wakaenda wakajipanga wakaja upya wachome hivi vituo vya polisi au waweze kuwaadhibu hawa maafisa wa polisi ambao waliweza kuwakamata. Sasa wameogopa, wamesusia kuwaachilia vijana hawa. Kwa sababu gani? Wanajua watalipa kisasi kwenye maandamano ya tarehe 9. Yaani ina maana mpaka polisi wameweza kuogopa. Mpenzi mtazamaji, unasikia tarehe 9 inazidi kukaribia na Samia Suluhu ameogopa, ametetemeka. Na huyu mwenye ameweza kuniambia ni mfanyakazi wa serikali, amesema kwamba labda Mwenyezi Mungu anayo ratiba yake. Ratiba ipi? Samia Suluhu aweze kujiuzulu au aweze kuondolewa mamlakani. Naomba mnisikilize wa Tanzania. Taarifa hizi ni njema sana kwa wananchi wa Tanzania wanaoonewa na kutawaliwa kimabavu na rais batili, rais haramu, rais chinja chinja aliyejipigia kura na kujitangaza kwa tume ya mchongo na kujiapisha ndani kwake kwa hofu ya nguvu ya umma. Na taarifa hizi ni mbaya na kero kubwa kwa askari katili wanaoteka, kubambika kesi na kuua vijana wetu wa Kitanzania kwamba tarehe 9 inakaribia. Disemba 9 ni dude kubwa mno, linatisha vibaya sana mioyo na akili za wauaji na watekaji waliozoea kuua na kumwaga damu kama maji. Madiwani na wabunge, upumbavu wenu wa kukubali kuhalalisha haramu. Disemba 9 mtakutana na wananchi mliowasingizia kuwachagua. Watakuwa na kikao cha amani mno, na ninyi muwaeleze teknolojia ya upigaji kura bila wananchi iliyowapa ushindi ni ipi? Bado hamjasema na mtasema. Wale wa Dar es Salaam na Dodoma, uelekeo wetu ni ikulu ya Mgogoni na ya Chamwino kwenda kuongea na rais kipenzi aliyeshinda kwa asilimia 98 ili atueleze kwa nini aliua ndugu zetu wa Tanzania maelfu na kwa nini aliamua kuficha miili ili kupoteza ushahidi, na alipataje kura 98 bila wapiga kura, na kwa nini yeye na genge lake wanaendelea kutesa, kuua na kubambika kesi kwa Watanzania. Habari njema wa Tanzania ni kwamba Tanzania mpya imeshakuja na hakuna wa kuizuia kwa namna yoyote ile. Samia Suluhu, Lissu ameweza kukataa kabisa kuzungumza na wewe.
Asante sana kwa kunisikiliza mpenzi mtazamaji. Sambazia watu wengi huu ujumbe waweze kujua kwamba Samia amekataliwa na Lissu, Lissu amekataa kufanya mazungumzo na rais mnafiki, muuaji, jinja jinja, rais batili Samia.